Kama unamfuatilia mwimbaji wa R&B wa nchini Marekani Chris Brown, utagundua kwamba ni mtu ambaye anapenda sana mbwa. Ukipitia peji yake, ukiscroll kwenye posti zake, mara kadhaa utaona posti ya mbwa wake, mbwa ambao amekuwa akiwafuga nyumbani kwake. Kwa hiyo ni mpenzi wa mbwa sana. Kupitia Insta story jana ameonesha mbwa wake mwingine ambaye ni ongezeko katika orodha ndefu ya mbwa wake anawafuga hapo nyumbani. Katika Insta story hiyo amemuonesha huyu mbwa na kuandika "new pup in the squad", alafu akaandika jina lake Damu. Unaona jina la Kiswahili kabisa hili. Sasa nimeangalia hapa nchini Marekani kuna gang moja ambayo inajulikana kwa jina la United Blood Nation. Bonge moja la gang, unajua tena magang ya huko Marekani yanafanya uhalifu na vitu kama hivyo. Sasa UBN ni moja kati ya magangs ambayo yanafahamika sana nchini Marekani. Sasa katika lugha ambazo huwa wanawasiliana, zile codes, miongoni mwa neno ambalo huwa wanawasiliana ni damu, ambalo ni la Kiswahili kabisa. Kwa hiyo hapo ameandika kwamba UBN gang members use specific words and codes to communicate with each other in attempt to avoid detection from law enforcement and rival gangs. Some commonly used words include damu, which means blood in Swahili. So unaona kwamba neno damu vile vile kwa Marekani linatumika na gang members wa hili kundi la UBN. Na pengine Chris Brown ambaye ni mtoto wa mjini atakuwa amelisikia huko au pengine vyovyote, ndio maana amempa mbwa huyu Damu, kwa sababu lina associate na jina la watu fulani ambao ni wababe huko nchini Marekani ambao ni gang members wa UBN. So ndo hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.